Kuhani wa Raha ni kipindi cha Kuhani wa Raha kinachorushwa kila siku ya Jumapili masaa kama haya, na anayeongea na wewe asubuhi ya leo ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Nakuletea leo neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo, lakini mada ya leo nilionayo siku ya leo inasema kwamba neema ya kushinda vikwazo. Neema ya kushinda vikwazo. Kuna vikwazo vingi ambavyo vinakuja katika maisha yako, katika maeneo mbalimbali ya familia yako, ya kazi zako, ya maendeleo yako, ya uchumi wako. Kuna vikwazo mbalimbali ambavyo vinajitokeza na unajikuta kwamba unashindwa kusonga mbele au unasonga mbele polepole sana kuliko unavyopendelea hivyo iwe. Ungependa uwe na mtaji wa 500,000, lakini unajikuta zote mtaji wako ni wa 150,000. Unavyojitahidi vipi na vipi, lakini unabakia hapo hapo. Unaweza kuona jinsi gani hii inaleta shida. Yaani unataka ufike mahali fulani, lakini unarudishwa nyuma au unafanya mark time, uko pale pale tu, unadunda unadunda, lakini uendi popote pale. Unafanya kazi lakini hufanyi upigi hatua. Sasa hii inaonyesha kwamba kuna vikwazo ambavyo vimewekwa mbele yako ambavyo vinazuia wewe usifike pale ambapo unapaswa ufike. Wanaweza kawa marafiki zako, wanaweza kawa ndugu zako, inaweza kawa serikali, inaweza kuwa ni ugonjwa au inaweza kuwa wachawi. Wewe huwezi ukajua kipi ambacho shetani amekileta katika maisha yako kiweze kuwa katika kikwazo. Kwa hiyo ujanja ni kufahamu kwamba upo uwezekano mkubwa wa kuwepo vikwazo mbele ya safari yako ya kimaisha na ya wokovu wako vile vile. Kwa wewe ambaye hujaokoka, kwa sehemu kubwa utakuwa unaangalia pesa, vikwazo vya kiuchumi, utaangalia sana hilo. Lakini kwa mtu ambaye ameokoka vile vile anaangalia maisha yake ya kiroho yanakuwaje. Anapojikuta anatamani tamani wanawake ovyo au wanaume ovyo, anajua hapana, huu sio mpango wa Mungu, mimi niishi maisha ya tamaa. Sawa, anapojikuta kwamba ana hasira hasira sana, mtu aliyeokoka anaona hapana, mimi sikupangwa niishi maisha ya hasira hasira. Sawa, nipangwa niishi maisha ya upole, ya unyenyekevu. Kwa hiyo anajishtukia. Sasa asilimia kubwa wanajishtukia tu pale mambo ya uchumi yanapokuwa yanaenda vibaya, jambo ambalo linapigwa vita na Bwana Yesu akasema kwamba itamfaidia nini mwanadamu akipata mali za ulimwengu wote lakini akapata hasara ya nafsi yake. Sasa wewe umeokoka, hujaokoka, naomba unisikilize, kuna jambo ambalo utajifunza siku hii ya leo. Twende kwa kitabu cha Mathayo sura ile ya 16. Mathayo sura ile ya 16, tutasoma kuanzia mstari ule wa 21. Mathayo sura ile ya 16 kuanzia mstari ule wa 21, kuna maneno yanayosema hivi: Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, lakini siku ya tatu atafufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayataweza kukupata. Bwana Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Haleluya! Yesu anamkemea mwanafunzi wake, anamwambia umegeuka, umekuwa shetani, rudi nyuma, mimi nataka kwenda mbele, unanizuia. Sasa unaweza kuona Yesu anazungumza jambo gumu kwamba naenda Yerusalemu, lakini watu wa dini, makuhani na waandishi wataniua, lakini naenda tu, kwa sababu ni iko ndani ya mpango wa Mungu. Lakini kwa sababu ni yatakuja magumu, lakini nitayashinda. Haleluya! Vitakuja vikwazo, lakini nitavishinda. Siku ya tatu nitafufuka. Sasa huo ndio mtazamo ambao kila mmoja wetu ambaye anamwamini Yesu Kristo awe nao, kwamba magumu yapo, lakini yatapita na nitayashinda. Haleluya! Mtume Paulo akawaambia kwenye Wafilipi 4:13 akasema, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya! Anasema nayaweza yote, anasema nayaweza, hata gumu kiasi gani nitalishinda tu. Kwa wale ambao wamesikiza kipindi hiki cha wiki iliyopita, Nimezungumza juu ya uwezo wa Mungu kumtia nguvu mwanadamu akaweza akapaa juu ya matatizo, akapaishwa na Mungu, matatizo akayaona chini, akafika mahali pazuri. Hilo linawezekana kwako msikilizaji, naomba unisikilize. Huyu ni mwanadamu anaitwa Petro, lakini Yesu anamuita shetani. Sawa, ni mwanadamu lakini Yesu anamwambia shetani, wewe geuka nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Kwa hiyo anaweza kawa mke wako, anaweza kawa mume wako, anaweza kuwa mchungaji wako, anaweza kuwa mzee wako wa kanisa, anaweza kuwa kiongozi wako, anaweza kuwa rafiki yako, anaweza kuwa rafiki yako kazini au bosi wako kazini. Anaweza akatumiwa na shetani na kufanya kazi ya shetani. Yesu anamuita shetani. Yesu alikuwa anafundisha mahali fulani kwenye Yohana sura ya 6. Yesu akawaambia watu, nyinyi ni watoto wa shetani. Sawa? Akawaambia nyinyi ni watoto wa shetani. Hebu tuende kwenye Yohana sura ya 6. Siongee maneno yangu mwenyewe. Usije ukasema bwana dokta hapa anatuingiza mjini hapa. Tuende kwenye Yohana sura ile ya 6. Yohana sura ile ya sorry, no, ni no, hii ni haya ni maneno mengine. Yohana sura ile ya ngapi? Nimechanganya masomo hapa, lakini amekuja kichwani mwangu. Okay, Yohana sura ile ya sura ile ya 8. Sura ile ya 8, Yohana sura ile ya 8. Okay, sikiliza. Yohana sura ile ya 8, nianzie mstari ule wa 25. Basi wakamwambia, unani wewe? Yesu akawaambia, hata lile neno nililowaambia. Ninayo mengi ya kusema na ya hukumu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami ninayoyasikia kwake ndiyo ninanayo katika ulimwengu. Wala hamkumtambua kwamba anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kwamba mimi ndiye, na ya kwamba sifanyi neno lolote kwa nafsi yangu, ila kwa Baba aliyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka yu pamoja na mimi, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yanayompendeza. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa ndani ya neno langu mmekuwa wanafunzi wangu, na kweli haimo na kweli mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakajibu, sisi ni uzao wa Ibrahimu, wala hatujawahi kuwa watumwa kwa wakati wote ule. Unasemaje mtawekwa huru? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Sawa. Asema hivi, niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninayowaambia nanyi, vivyo hivyo mnayasikia. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ni Ibrahimu. Yesu akawaambia, mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngezitenda kazi za Ibrahimu. Lakini sasa mnanitafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia yaliyo ya ukweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya kama hayo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo alipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda na mimi, kwa maana nilitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu mwenyewe, bali yeye Mungu ndiye aliyenituma. Mbona myafahamu hayo ninayoyasema? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kusikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Ona, anaambia nyinyi ni wa baba yenu, nyinyi ni watoto wa Ibilisi. Kwa hiyo unaweza kuwa na mke au mume au ndugu au bosi ni mtoto wa Ibilisi. Unashangaa mtu ana tabia za ajabu, ana hasira za ajabu ajabu, ana tamaa za ajabu ajabu, unashangaa. Maana ni Ibilisi anafanya kazi. Kwa hiyo anakuwa ni kikwazo katika maisha yako. Naomba unisikilize, anakuwa ni kikwazo katika maisha yako, katika maendeleo yako ya kiroho, katika maendeleo yako ya kiuchumi, anakuwa ni kikwazo. Nisikilize. Hebu fikiria mwanadamu mwenye akili zake anapata hela zinaishia kwenye pombe. Ana akili zake, anajua hela zangu zote zinaishia kwenye pombe, lakini anaendelea. Mwanadamu huyo ana akili timamu, anahonga hela kwa wanawake. Watoto wake wanakunywa uji wa chumvi, lakini anaenda kwa hawala, anahonga hela, hajali familia yake. Unajua ni nini? Shetani amemvaa.
Kwa ni muhimu sana msikilizaji unasikiliza, ufahamu kwamba unao wajibu mkubwa sana wa kupambana na vikwazo ambavyo vinakuja katika sura tofauti tofauti, lakini ni shetani. Sawa. Sasa Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma shetani wewe. Amemuona ni kikwazo. Kwa nini anamwambia? Anasema kwa sababu unaoyawaza sio ya Mungu, unawaza ya wanadamu. Ngoja niyasome maneno yale, sawa? Mathayo ile sura ya 16, uyaone maneno haya yalivyokuwa matamu. Sawa? Petro akamchukua, mstari ule wa Mathayo 16 mstari wa 22. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayawezi kukupata wewe. Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ni ya wanadamu. Sawa. Watu wasioyawaza mambo ya Mungu siku zote watakuwa kikwazo. Anaweza kuwa ni mchungaji, lakini anawaza jinsi gani ataonekana tajiri, awe na gari kubwa, awe na nyumba kubwa, awe na hela nyingi benki. Ndio anajiona kwamba ndio ataonekana yeye ni mtu kweli. Anaona bila kuwepo kwa na gari kubwa na nyumba kubwa, anajua hajakamilika. Kwa hiyo anawaza ya dunia. Sawa, badala ya kuwaza kazi ya Mungu, anawaza jinsi gani ya kushindana na mchungaji mwenye gari kubwa na mimi na gari kubwa zaidi yake, niwe na nyumba kubwa kuliko zaidi yake. Sawa. Haya mashindano yapo, unayaona, wanatoa unabii wa kisanii, wanaongea maneno ya kisanii, lakini lengo ni kupata sadaka nyingi zaidi. Lakini ukimwangalia kwa undani utagundua kwamba huyu anatumiwa na shetani, lakini mwenyewe hajijui. Hajijui. Bwana Yesu nyingi sana ataomba sana. Kumbuka Bwana Yesu akasema kwamba siku ile ya mwisho watu wengi watakuja sema, Bwana Bwana, tulitoa mapepo kwa jina lako. Bwana Bwana, tulifanya hivi miujiza kwa jina lako. Yesu atasema siwajui nyinyi. Sikiliza. Ili uweze kuwaza ya Mungu, ili Mungu afanye kazi na wewe, kuna masharti yake ambayo Mungu ameyaweka. Ili Mungu aweze kukusaidia kupa ujasiri wa kuving'oa vikwazo ambavyo shetani anavileta kupitia sura tofauti tofauti, lazima ujue Mungu anataka nini kutoka kwako. Twende kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 23. Kutoka sura ile ya 23. Kutoka sura ile ya 23 kuanzia mstari ule wa 20. Sikiliza maneno haya. Mungu anazungumza, anasema hivi: tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake huyo malaika, muisikize sauti yake, wala msimtie yani akakasirika, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiza sauti ya kweli, ukisikiza sauti yake kweli kweli na kuyatenda yale ninayoyanena mimi, mimi ndipo nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa wale wanaokutesa. Unasikia sema, mkisikiza sauti ya huyo malaika ninayemtuma kwa bidii, asema nitageuka mimi nitakuwa adui wa adui zako. Sasa wewe humuoni shetani? Sikiliza. Humuoni shetani amemvaa nani? Kama korona, hujui nani ana korona. Haleluya, hujui. Hujui. Unashangaa tu mtu anakubadilikia, unashangaa tu anakufanya mambo ya ajabu ajabu, unashangaa shetani ameshamvaa. Sasa lazima ujue hichi ni kikwazo kimekuja mbele yako. Sawa? Ukishajua kwamba hiki ni kikwazo, usifuate maneno ya watu, fuata maneno ya Mungu. Usifuate mawazo ya watu, fuata maneno ya Mungu, fuata mawazo ya Mungu. Ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Haijalishi sasa hivi kuna magumu gani yanayosumbua moyo wako, haijalishi. Lakini tambua kwamba Mungu ana mpango na maisha yako na anataka atimize ahadi zake kwako. Magumu yatakuja. Nikusomee tena uone magumu ambayo walikutana nayo wana wa Misri, wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri. Alafu Mungu aliwaambia nini kwenye kitabu kile kile cha Kutoka sura ile ya 14, Kutoka sura ile ya 14. Magumu kweli wanayaona, lakini wamesahau kuwaza ya Mungu na ahadi ambazo Mungu amewapa. Kutoka sura ile ya 14. Kutoka sura ile ya 14.
Kutoka sura ile ya 14 kuna maneno mstari wa ngapi pale? Mstari kuanzia mstari wa 13. Kutoka sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa 13. Nianzie mstari wa 12 itakuwa, nianzie mstari wa 11 itakuwa ni nzuri, ni tamu zaidi. Mstari wa 11 kwa maneno anasema hivi: wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili tulilokuambia huko Misri kabla hatujafika huku, tukisema tuache Bwana tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa hapa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri wanaokuja mbele nyuma yetu mliowaona leo hamtawa tena milele. Bwana atawapigania ninyi, mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona wananililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wewe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katikati ya bahari kama nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Misri kuwa wagumu sana, wataingia na kufuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao. Naona Mungu akaigawanya bahari wakapita, lakini walianza kwanza kwa kulalamika sana, imekuwaje, imekuwaje? Lakini wakaambia, jamani, mmesahau ahadi za Mungu. Mungu akiahidi lazima atafanya. Msahau. Sema leo hii kaeni, tulieni, mtauona mkono wa Bwana aliyesema nitakuwa adui wa adui zenu, nitapigana na wanaopambana nasi, mtauona. Tulia. Sikiliza ndugu mpendwa, sawa? Najua unaweza kuliona gumu sana, kwa sababu kweli ukiangalia kweli, tapata wapi hela, tapata hizi, tapata hizi, itakuwaje? Kweli kabisa, kweli kabisa unajiona kweli kwamba hapa siwezi kufanya lolote, hapa nitaibika. Sawa? Kweli kweli unaiona hiyo hali ipo. No, lakini neno la Mungu linasema nini? Sawa? Ndio maana nasema kwamba msiwaze ya wanadamu, waza ya Mungu. Je, neno la Mungu linasema nini juu ya mambo yale ambayo yanautisha moyo wako? Twende kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4. Wafilipi sura ile ya 4. Wafilipi sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 4. Kuna maneno yanasema hivi: furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yupo karibu na nyinyi. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya! Sikiliza mpendo katika Bwana, sawa? Sasa hili linakuwa gumu kwa Wakristo wengi sana. Anasema hivi, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Bwana yuko karibu na wewe. Anasema haja zako na zijulikane kwa Mungu. Sawa, sio kama Mungu hayaoni, lakini anataka uonyeshe imani yako kwake, jinsi gani unamtegemea yeye, upige magoti uombe. Lakini kabla ya hapo, je, unayawaza ya Mungu au unayawaza ya wanadamu? Wanadamu watanicheka, sijui itakuwaje, sijapata mimba, mwaka wa tatu mwanaume ataniacha, sijui nini, sijasoma, oh, mimi sio mzuri, sitaolewa, sijui nini, na madeni, sijalipa kodi mwezi wa tatu, siku ya nyumba nitafukuzwa, nitafukuzwa na mwenye nyumba atanifukuza. Shetani anaendelea kukujazia mawazo ya kibinadamu. Shetani anaendelea kukujazia tu. Haleluya. Nakumbushwa na Bwana. Petro akaambiwa na Yesu, tembea juu ya maji kama ninavyotembea mimi. Akaanza kutembea juu ya maji, akasema, kumbe na mimi naweza. Lakini alipoanza kuwaza mawazo ya wanadamu, baada ya kuona mawimbi, akaanza kuwaza mawazo ya wanadamu, akaanza kuzama. Haleluya. Alikuwa na imani, sawa? Akaambiwa tembea, kweli akaanza kutembea juu ya maji. Kumbe na mimi naweza kutembea. Haleluya. Lakini alipoona mawimbi yanakuja, akasema, nakufa leo.
Unaona? Kwa hiyo lazima usimame imara katika neno la Mungu ambalo halibadiliki. Sema mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu liko imara siku zote. Msikilizaji katika Bwana, msikilizaji, naomba unisikilize. Yesu akamwambia Petro, unawaza ya wanadamu sana kuliko ya Mungu. Sasa ili uwaze ya Mungu ni lazima uwe na tabia ya kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Sawa? Yesu akatoa mfano ya mpanzi, akasema mmoja akapanda kwenye jiwe gumu, mwingine akapanda akajenga nyumba kwenye jiwe gumu, mwingine akajenga nyumba kwenye mchanga. Anasema yalipokuja mafuriko kwenye ile nyumba iliyojengwa kwenye mchanga ikazolewa, lakini yule aliyejenga kwenye mwamba nyumba ilibakia vile vile. Zote zilikuwa zinafanana, zimejengwa nzuri, zinapendeza, lakini tofauti yao ni kwenye msingi. Akasema neno la Mungu ndiyo msingi. Yesu akasema usipojenga kwenye neno la Mungu, yanapokuja magumu utazolewa, itakuja korona itakubeba, kwa sababu neno li hai, lina nguvu. Haleluya! Kwa hiyo lazima ujenge tabia ya kusoma neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu mara kwa mara, ndipo imani yako itakuwa na nguvu ya kuondosha vikwazo, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Warumi 10:17 inasema hivyo. Sawa, sawa. Sasa shida iliyopo, sawa, shida iliyopo, tumekuwa tunawaza sana mambo ya kibinadamu. Unaangalia kwenye TV, unasikiliza kwenye redio, lakini hatuna tabia ya kuosha ubongo wetu na akili yetu na moyo wetu kwa neno la Mungu. Lazima uoshe ubongo mambo ya Mungu mara kwa mara ili uweze kusimama katika neno, na Mungu anasema kwamba neno langu halitanirudia bure kwenye Isaya 55. Mtu anayelishika neno la Mungu hata aibika, Biblia inazungumza. Sasa shida, watu wengi wanafuata mkumbo. Sawa? Kuna hili neno ambalo ningependa nirudie tena. Sawa? Nirudie, nilisoma wiki iliyopita, napenda nirudie. Mambo ya Nyakati sura ile ya 25. Mambo ya Nyakati sura ile ya 25. Mambo ya Nyakati wa pili, samahani. Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 25. Ningependa nirudie hili neno, litawasaidia wasikilizaji wetu wapya. Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 25. Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 25. Kuanzia mstari ule wa 5. Sikiliza. Mstari wa 5 unaanza hivi. Tena Amazia akawakusanya Yuda, akawaweka sawasawa na nyumba za baba zao chini ya maakida maelfu, maakida na mamia, naam Yuda pia na Benjamini, tangu wenye miaka 20 na zaidi akawahesabu, akaona kwamba ni watu teule na watu 100,300 waweza kwenda vitani, waliozoea mkuki na ngao. Akaajiri na kuwalipa watu mashujaa 100,000 wa Israeli na talanta 100 za fedha. Lakini mtu wa Mungu akamjia mfalme akasema, E mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende na wewe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu upigane. Lakini tambua kwamba Mungu atakuangusha mbele ya adui zako, maana Mungu anazo nguvu za kusaidia na za kuangusha. Unaweza kuona hapo, anaambiwa kwamba usiende na hao wana wa Israeli, usiende nao vitani, wamemwasi Mungu. Ukienda nao utapigwa, kwa sababu Mungu ameshawaona wao wamefanya dhambi na hawajatubu. Sawa? Sawa, wamefanya dhambi na hawajatubu, anasema usiende nao. Unaona, anasema usiende nao, ukienda nao utapigwa, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukufanikisha au kukuangusha. Sasa kama Mungu ana uwezo huo, unajipangaje na huyu Mungu? Sawa, kama Mungu ana uwezo huo, unajipangaje na huyu Mungu? Jambo la msingi ufahamu kwamba ili uweze kusaidiwa kuondoa vikwazo, lazima ujipange sawasawa na huyu Mungu. Ndio tunaenda kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 10. Injili ya Luka sura ile ya 10 kuanzia mstari ule wa 38. Usikilize maneno haya.
Ikawa katika kutembea kwake Bwana Yesu aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno ya Bwana Yesu. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana Yesu, huoni vibaya hivyo ndugu yangu Mariamu alivyoniacha peke yangu nitumike huku? Basi mwambie aje anisaidie kazi za jikoni. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi sana, lakini mwenzio amechagua kitu kilicho chema, fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Anasema unahangaika ukichagua neno la Mungu, neno la Mungu ndio ambalo limeumba kila kitu. Neno la Mungu limeumba kila kitu. Ukikaa nalo hilo, Mungu anakuwa karibu na wewe, utaona mambo ya ajabu sana. Utaona mambo ya ajabu sana. Mungu ameahidi mambo ya ajabu kwako msikilizaji. Lakini tubu dhambi zako, umkaribishe Yesu katika maisha yako, kwa sababu Yesu ndiye neno la Mungu. Haleluya! Usipotubu dhambi zako unajiwekea mahali pagumu, kwa sababu imeandikwa kwenye kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13, imeandikwa hivi: aziachaye dhambi zake kwa kutubu na kuziacha atafanikiwa, asiyetubu na kuziacha dhambi zake hatafanikiwa. Mithali 28 mstari wa 13. Sasa Mungu ameweka agano kutaka kuwasaidia watu na kufanikisha watu. Ameweka, ameapa. Sawa? Mungu ameapa kung'oa vikwazo vyote, ameapa, amesema natuma malaika mbele zako waondoe, wakufikishe mahali pale ambapo nimepatengeneza. Tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka 23 kuanzia mstari wa 20. Mungu anasema nimemtuma malaika zangu wakutangulie mbele. Mungu ameweka agano. Sikiliza. Lakini ile agano, agano hili ni zuri sana. Sikiliza, agano la kukupenda na kuonyesha upendo wa ajabu. Kutoka 34. Kutoka 34. Yaani Mungu ameapa. Jamani. Jamani, kwa nini tunapotea? Kwa nini? Kutoka 34 hii hapa. Ngoja nikusomea maneno haya mazuri, muda wangu umeniishia hapa. Kutoka 34 kuanzia mstari ule wa 10. Sikiliza maneno haya. Sema hivi. Akasema, huyu ni Mungu anazungumza. Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote. Nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana. Kwa maana neno hili, kwa maana ni neno la kutisha nitakalokutendea. Unasikia? Anasema hivi, liangalie neno lile nililokuamuru leo, tazama mbele yako nitamtoa Mwamori, Mhiti, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi hii unayoiendea, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Ndawa? Anasema unapotoa kipaumbele kwenye kazi zako ukamwacha Mungu, Mungu anakuona kwamba wewe kama umemsaliti. Ndawa? Unapokuwa busy huna muda wa kusoma neno la Mungu. Sawa, Mungu anakuona na Mungu ni mwenye wivu. Na kama Mungu ni mwenye wivu, maana yake umemsaliti. Kwa kuwa umekuwa busy, kwa sababu imeandikwa utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake kwa bidii, na haya mambo mengine yote mtazidishiwa. Sema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote. Sasa wewe unatafuta pesa, pesa itakupeleka pabaya. Sawa? Pesa itakupeleka pabaya. Mwangalie Mungu. Mungu anakupenda sana, nataka kusaidia katika maisha yako katika maeneo mbalimbali. Nimeandaa mistari mingi sana lakini siwezi kusoma sababu muda wangu umeniishia, lakini nataka kuambia siku ya leo. Nataka kuambia siku ya leo, Mungu ni mtakatifu na wewe ni mwanadamu kama mimi, tuna dhambi. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 2 mstari wa 10, wa 8 hadi kwenda wa 10 pale. Anasema hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Tubu dhambi zako, mkaribishe Yesu katika maisha yako, akuongoze katika mema yote na kuweza kuviondoa vikwazo. Yesu akasema mimi ni mchungaji mwema. Sawa, natangulia mbele ya kondoo zangu, natangulia, nikimwona simba napambana naye. Akasema mimi ndio mchungaji mwema na kutoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo zangu. Yesu amekufa kwa ajili yako, jikabidhi kwake. Tubu dhambi zako, mwambie Yesu ulikufa msalabani kwa ajili yangu na mimi najitoa maisha yangu kwa ajili yako. Niishi kwa kufuata neno la Mungu, niishi kwa kufuata mawazo ya Mungu na sio ya wanadamu.
Msikilizaji, muda wangu umeniishia. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo, niko Mwanza, jengo la Nyanza. Sina kanisa, sikualiki kwenye kanisa, sawa? Kama ukipenda kunitia moyo, namba yangu ya simu ni hii ifuatayo: 0759670000, 0759670000. Na vile vile unaweza kutembelea channel yangu ambayo ina vipindi vya mahubiri inaitwa Kufanikiwa Tubu. Hiyo ni channel ya YouTube, unaweza ukatembelea na kuangalia vipindi vilivyotangulia, na Mungu akubariki sana sana. Kwa heri.